Men increasingly shun marriage. The leaders say that close to two-thirds of young people aged between 21 and 35 have kept off marriage, which is to blame for a decline in population growth in the area and subsequent poor school enrollment. Kagari South MCA Barnabas Njama said that it was a worrying trend that calls for concerted efforts from all stakeholders to address in order to shape the next generation. Speaking at Kathanjuri Primary School while donating chairs and tables for ECDE learners and teachers in the area, Njama said drugs and alcoholism was to blame for the trend.
Kuwasihi vijana, drugs, hii pombe cheap cheap are not the solution, sababu zinatufanya tukue wazembe, tunashindwa na kujimudu katika maisha. Na kama mchungaji ningetaka kuwasihi, hiyo sio mpango ya Mungu ambayo ni ya kukaa hivyo tukiwa na uzembe ati hatujimudu. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako unaweza kujisaidia nacho. Kuna talanta Mungu ameweka ndani yako, lakini sasa tukikuja kukunywa madawa ya kulevya, pombe, inatufanya tukue wazembe na tukue hoehae, tunashindwa na hii kazi.
Tuko na vijana wengi sana hapa, na hao vijana hawaoi, na kile kinafanya wasichana vijana wasioe ni wameingilia mambo ya pombe na bangi sana sana sana, na hiyo ikawaelekeza kuwa irresponsible ama watu ambao wanakaa bure bila kufanya kazi, na wakiwapea kazi hakuna kazi wanafanya, wanakaa tu bila kufanya kazi yoyote, na hiyo inawaweka uzembe wa kuoa, ili sababu wakioa wataitishwa, na hiyo kuitishwa kila siku wanaiogopea. Na sasa mimi nawa advise, hata sisi wakati wetu tulikuwa hatukuwa na kitu, na tulijikaza tukapata boma na tukachunga boma na tukaweka pindi.
Elsewhere, Kaya.